Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kauli yangu leo nitakao kuzungumza ni kuhusu haya yanayotokea sehemu za au yaliyotokea huko waitaje, kuliotokea Shakahola. Nazungumza kuhusu yaliyotokea Shakahola, ni mambo ambayo hakika yasikitisha na lazima tuone serikali ikichukua hatua zinazostahiki kwa kila ambaye kwamba atakayefanya mabaya, kunyanyasa walokuwa innocent, watu ambao kwamba wasokuwa na hatia. Tunataka serikali ionyeshe kama ilivyoweza kusimama sehemu nyingine kutetea wanyonge, na pale vile vile wale walouliwa na walokufa pale ni wanyonge wahitajia vile vile wapate haki, na wale waliofanya maovu na ugaidi kama ule, kama inavyodai kuwa serikali yetu yapiga vita ugaidi, tuone wale magaidi nao wakitukuliwa hatua kali. Tumeona Waislamu wakiuliwa kwa kisingizio ati ni magaidi. Tumeona misikiti ikifungwa kwa kisingizio ati kuna magaidi, na tutaka tuone vile vile kila kiongozi wa kanisa aliyefanya maovu kama haya atukuliwe hatua, na kanisa linalofanya uovu lifungwe kama walivyofanya kwingine kokote. Tunataka tuone usawa. Waislamu kilio chao wataka kuwe na usawa katika kuchukua hatua za aina yoyote ambazo kwamba serikali itakazokuzichukua, na twasubiri tuangalie haki ikitendeka. Kama Waislamu twasubiri tuone kila aliyefanya maovu amechukuliwa hatua. Haya ndio maoni yangu na maombi yangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.